Takriban watu milioni 422 ulimwenguni wana ugonjwa wa sukari na vifo milioni 1.6 husababishwa moja kwa moja na ugonjwa huo hatari kila mwaka. Kuna aina nyingi za sukari ikiwemo sukari wakati wa ujauzito ambao sio ugonjwa wa kudumu, lakini unaweza kusababisha hatari za kiafya kwa mama mjamzito na mtoto, ikiwa ni pamoja na mtoto kuzaliwa mkubwa kuliko kawaida au akiwa na kasoro.
Katika mwili wako kuna kiungo inaitwa pancreas. Sasa mtu akila chakula, hicho kiungo cha pancreas chatoa insulin. Sasa si ushakula chakula, sukari inapanda mwilini. Sasa hicho kiungo cha pancreas kinatoa insulin, inafanya sukari inashuka. Sasa hizi hormones za mwanamke zikipanda ni kama zinapigana na ile insulin yake. Sasa ile insulin inakuwa haitoki nyingi, na ikitoka haina nguvu zaidi. Kisha ndio utaona mtu akiwa na mimba sukari inapanda. Sukari ikipanda ina athari fulani katika mwili. Kwanza inafanya mwanamke yuko hatari zaidi ile mimba kuharibika. Pili, mara nyingine mtoto anaumbika kidogo, maumbile yake yanakuwa hitilafu fulani. Sukari ikipanda mtoto anakuwa mkubwa kushinda kawaida.
Ugonjwa wa sukari wa ujauzito hauonyeshi dalili au ishara yoyote kwanza, kwani mabadiliko mengi yanaweza kuwa sawa na yale yanayotokea wakati wa ujauzito. Walakin, ishara na dalili zinazowezekana ni pamoja na uchovu, kichefuchefu, kiu kikali na kukojoa mara kwa mara.
Mwanamke ambaye ana mwili kupindukia ile inatakikana, mwanamke ambayo zamani ameugua maradhi ya polycystic ovary disease, mwanamke ambayo katika family history yake wana watu ambao wana sukari, na mwanamke kidogo after 30, baada ya miaka 30, 35 ndo zaidi inawashika.
Kwa upande mwingine, hali hii ilimshtua sana Hafsa Salah, mama mjamzito, alipojulishwa kuwa na sukari ya mimba, huku changamoto kubwa ya kudhibiti maradhi haya ikiwa ni wanawake kutogundua mapema kuhusu hali zao.
Wallahi nimestuka ya mara ya kwanza, lakini nilishangaa kwamba wameniambia niko na sukari ya mimba. Nilikuwa naogopa kwamba hata nikizaa isiende. Like it's not easy, inakufanya unatetemeka roho, very weak, mpaka ukule chakula alafu ndio unakuwa unatulia. Wallahi mtu once anajua kwamba kuna mimba ni mzuri aende clinic, anything can happen na huwezi jua.
Ingawa ugonjwa wa sukari wa ujauzito hauepukiki kila wakati, lakini kulingana na wataalamu wa afya, wanawake wanaweza kuchukua hatua kadhaa kusaidia kupunguza nafasi zao za kuupata, mathalan kama kuzingatia lishe bora na mazoezi ya mara kwa mara.
Zaidi mtu ambao mwenye kisukari, haswa mtu wa mimba, anataka awe anakula mboga nyingi. Tunasema ile sahani yako nusu yake, nusu iwe ni mboga na fruit, na mboga ndio nyingi, mboga zote, hakuna mboga mbaya. Kisha utukila hii upande wa carbohydrate, vitu ambavyo vinapandisha sukari, wali, sima, chapati, vitu vya nyunga vote, okay, unga zote hizi katika ile sahani yako iwe ni robo tu, na ile robo nyingine iwe ni proteins. Proteins tu kama ni samaki, kama ni kuku, kama ni beans, maharagwe. Sasa hii iwe ni robo, mbazi, kunde.